Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na video hii ya mama yake Hamisa Mobetto akiwa anatunza mama cheki na wowote kanuna kweli kweli, huku anamwaga mapesa tu, nesabu ta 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 ta, anamwaga ta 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 ta, anamwaga ta ta ta, mama acheki na wowote, yupo ganzi kweli kweli.
Ruhusa yangu mwanangu, ni sheria toka kwa Mungu mwanangu, kalinde heshima yangu mwanangu, kumbuka malezi yangu.
Anaitwa Mama Hamisa.
Ruhusa yangu mwanangu, ni sheria toka kwa Mungu mwanangu, kalinde heshima yangu mwanangu, kumbuka malezi yangu.
Anaitwa Mama Hamisa.
Huyu akaja akasema mama hasemi, ni anabaruza tu rare kwamba anabaruza tu na rare. Yakasa kwamba mbona kakonda hivyo jamani? Yakasa kwamba ungekuwa wewe sherehe zote hizo nyama ungezitoa wapi ndugu yangu? Yakasa pia kwamba au aliugua hapa katikati. Mama Hamisa jamani kapungua sana. Kwa sababu kwamba hajapungua bwana, akajikondesha, raha tu hizo. Kwa sababu kwamba raha ya uswahilini uwe na pesa ya mtunzo, kaeka emoji za kucheka. Yakasa kwamba umeona yakasa kwamba hacheki na wowote, mama yupo kimya anamwaga mapesa tu. Kwa sababu kwamba Allah wape masikilizano na afya njema. Yakasa kwamba mwacheni mama afurahi, wamepitia mengi sana. Kwa sababu kwamba nyie raha kweli kweli. Yakasa kwamba amin. Kwa sababu kwamba mama hana maneno mengi, anamwaga mapesa tu. Yakasa pia kwamba kuda deki. Yakasa kwamba kuba babake. Yakasa kwamba raha sana kwa mzazi ase kuona mwanae anaolewa anastirika. Of course. Hakuna mzazi ambaye anapenda kumuona mtoto wake akiwa anatanga na dunia. Leo yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume yule. Penda kila mmoja anapenda mwanae awe sehemu astirike, safi na nini. Najua zile. Huyu akaja akasema raha kwa mzazi. Huyu akasema pia kwamba mama hacheki na wowote. Akasema pia kwamba what is the name of this song? By the way, wimbo ambao Mother alikuwa hapa ukipigwa huko anamwaga pesa ni hapa.
Ruhusa yangu mwanangu, ni sheria toka kwa Mungu mwanangu, kalinde heshima yangu mwanangu, kumbuka malezi yangu.
Anaitwa Mama Hamisa.
So unaweza kusikia wimbo fulani hivi karinde heshima yangu mwanangu, karinde heshima yangu mwanangu, kwa malezi niliyokupatia mwanangu, nenda kailinde heshima yangu. Huyu akaja akasema kwamba mama ni mama. Akasema kwamba kiukweli hii harusi Hamisa akajua kuto komeshia wasompenda. Huyu akaja akasema tupo na wewe hadi mwisho Hamisa. Huyu ndo Hamisa Mobetto, kapendeza sana jamani, mashallah, wish you more love, happy marriage. Anasema kwamba umewanyoosha sana kisawasawa, hongera sana mama, I'm from Mombasa, Kenya. Mashallah, mashallah, umependeza sana Hamisa, hadi nimeria jamani. Anasema kwamba twiga kama twiga. Anasema kwamba tuburuze mama. Mashallah, umependeza sana na hiyo nguo yako. Anasema kwamba usingizi hauji kabisa. Binti yetu najua kuvaa, absolutely beautiful, mashallah, binti yetu mzuri jamani. Binti kapendeza. Mashallah, nimelia sana ise kama huyu dada jamani. Do, I'm so happy for you Hamisa my dear. Anasema you deserve all the happiness. Enjoy mama. Huyu hapa akaja akasema mashallah, akapendeza hatari. Hamisa anasema I'm so happy for you my dear. Anasema kwamba nyota imewaka, hakuna anayezuia. Wakati ukifika, kwamba wakati ukifika umefika. Hongera sana Mwaya. Hamisa ungefanya kwa Mkapa. Anasema kwamba na mikoani tuje, wa mikoani tuje, maana tuna furaha sana. Anasema kwamba nyie kila nikitazama nasisimuka mwili, Mungu akaifunike idumu daima hii ndoa.
Awashangaze masokoro kwinyo. Hamisa ni mmoja tu anasema kwa kweli kwa sasa kwamba woyo umependeza sana, ni mwendo mwendo sasa do malikia kweli. Mzuri mwenyewe anasema kwamba mwacheni aringe. Anasema kwamba upele umepata mkunaji, mwanamitindo wetu. Huyu akasema pia kwamba umependeza sana, kila kitu kimekaa mara pake. Hivyo dada jamani, atakapumzika kweli. Huyu akasema kwamba Hamisa anajua kuringa ise na madolido kama yote. Tunaona za kwamba umependeza sana Hamisa. Mashallah, mashallah. Anasema kwamba una aiba ya kike mtoto. Anasema kwamba hapa hapana chezea. Yakasema pia kwamba kama mbuni vile. Anasema kwamba hivi neno gani linazidi uzuri ili tuweze kulitumia hapa. Neno gani ambalo linazidi neno uzuri ili tuweze kulitumia hapo. Yeye akaja akasema Hamisa you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema kwamba yani Azizi atoe wapi pesa ya kugharamia harusi kubwa namna hii? Hela yenyewe analipwa mpaka akimaliza mkataba. Anasema hapo kuna bosi ndio ndo anamuoa Hamisa, ndoa ya Bomani. Azizi ndio anasimama badala ya bosi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba sichoki kumwangalia, narudia mara 57 sasa. Kwa sasa kwamba ringa dada, kuolewa ni bahati. Mwendo ni moto. Anasema kwamba mashallah mwendo sasa jamani, mashallah kiboko ya watesi. Anasema kwamba habari zako tunazo, habari zako wanazo ila za kwao hauna. Halo, kwa sababu kwamba mwanamke maringo mwendo sio poa. Anasema kwamba anasema mashallah, anasema kwamba baba Mobeto ni yupi? Mbona sijamuona jamani? Huyu akaja akasema kwamba haya kuhusu wewe. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema mashallah, jicho la husida lisikuone. Huyu hapa akaja akasema tuko na wewe mama kwenye kila sekta. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Hamisa wewe ni mrembo, Hamisa wewe ni mzuri mashallah, ikawe heri. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli bi harusi umependeza sana. Huyu akaja akasema kwamba bi harusi kanoga sana ise esema na mama Dangote huko chest pain. Huyu akasema kwamba warai nimefurahi sana huyu binti kuolewa, utafikiri nimeozesha binti yangu, wamemsimanga sana, acha pate ndoa sasa, tena ndoa swa, anasema superstar wetu.